Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, niko hapa kwa ajili ya kukupa update kuhusiana na kitu ambacho huenda kikawa kimekupita kupitia Clouds FM na Clouds Television, yani Clouds Media kwa ujumla, waliamua kufanya tamasha moja bomba sana jijini Dar es Salaam na kuwakaribisha waimbaji wakali wa Injili, ikiwa ni mwishoni mwa mwaka. Wameamua kufanya tamasha fulani hivi la kiinjili la upako. Unaelewa kabisa kwamba tunaelekea mwishoni mwa mwaka kufunga mwaka huu 2024 kwenda 2025. Kwa hiyo wakaamua kufanya hiki kitu kwa ajili ya kugusa mioyo ya watu, kuwafungamanisha kiimani na Mungu ili waweze kuvuka salama mwaka huu na mwaka ujao uwe wa heri zaidi. Lakini katika tamasha hilo walikuwepo waimbaji wazuri wengi sana. Mmoja kati ya waimbaji hao alikuwa ni Upendo Nkone, alikuwepo pia Christina Shusho. Mmoja kati ya hawa ni wasanii ambao tumekuwa tukikua tukiwasikiliza. Jalishi uwe Muislamu uwe Mkristo, lakini nyimbo za Christina Shusho kila mtu anazifahamu na kuna nyingine watu wengi sana wanazikubali. Lakini the same pia kwa upande wa Upendo Nkone, ni moja kati ya mama ambaye ana sauti moja very powerful, ana sauti moja hivi ambayo ukiisikiliza wewe mwenyewe unatulia, na maneno ambayo anaimba ni balaa tupo humo ndani, yani anaandika lyrics ambazo zinagusa maisha yako kiimani, kihisia, na at the end of the day lazima utulie, hata kama ukiwa bado ni kijana mdogo, lazima ukisikiliza nyimbo za hawa wadada au hawa wamama, basi lazima zitakugusa kivyo vyote vile. So ilikuwa ni tamasha zuri sana ese, lazima kama ulikuwepo basi utakuwa umeenjoy sana na kuna kitu umekijenga moyoni mwako spiritually. Namaanisha kiimani zaidi, yani kiroho. Sasa kuna maneno ambayo aliyazungumza Christina Shusho ambayo tumezungumza katika video iliyopita kuhusiana na situation ya MARTHA MWAIPAJA, aliyazungumza on stage pale pale jukwaani. Ni kwamba Christina Shusho alizungumza swala hilo, lakini pia baada pale jukwaani hakuwa mwenyewe Christina Shusho, alikuwa yuko pale na Upendo Nkone. Kwa hiyo Christina Shusho akaamua pia kumpatia nafasi Upendo na yeye pia azungumze jambo eh? Na Upendo Nkone akaanza kwanza kwa kuimba moja kati ya verse moja katika nyimbo zake ambazo zinapendwa sana, alafu pia aliimba wimbo wake ule wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu mwenye sifa wastahili heshima. Nadhani utakuwa unaijua hiyo ngoma. So kuna hiyo ngoma aliimba pale Upendo Nkone alipopata nafasi ya kuzungumza na yeye kuhusiana na hii situation ya MARTHA MWAIPAJA. Lakini baada ya hapo ni kwamba unafahamu kwamba Upendo na yeye pia ameshapitia mapito kadhaa katika karia yake ya mziki wa Injili. Unaelewa kabisa kwamba ni moja kati ya wamama ambao wanaimba vizuri na wamejitahidi sana kuishi vizuri na watu. Kama mfano, ukiwa msanii wa Injili lazima uonyeshe wewe kwanza mfano, ili watu wengine ambao hawajaokoka wakutazame na kukufuata kwa namna moja au nyingine, kwa sababu unakuwa na influence kubwa. So Upendo kuna mistake alifanya kwa mujibu wa watu wa dini wenyewe, waliona kwamba alifanya mistake kwenda kuimba katika event ambayo alifanya Chief Goodlive. Sasa vitu ambavyo Chief Goodlive sometimes anavifanyaga haviendani sana na mambo ya dini ya Kikristo. Kwa hiyo watu wengi sana wakaanza kumsema huyu mama, na kitu hicho kilishangaza watu wengi sana kwamba kwa nini wanamsema wakati Upendo yeye alienda pale kuimba kwa sababu kulikuwa kuna watu wanamkubali, alienda kutoa huduma. Lakini all in all ni kwamba yeye Upendo Nkone alikuja akaomba radhi kwa Watanzania na hilo swala watu wakasamee, ilikawa limepita. Umeona? Sasa kuhusiana hii issue, Upendo naye pia akiwa na yeye pia ana experience na haya mambo kwa sababu ilishawahi kumtokea kwamba jamii ilishaanza kumwandama. Sasa na yeye pia ametoa ushauri wake sasa. Na ushauri ambao ameutoa Upendo Nkone kiukweli umewagusa watu wengi sana. Watu wengi sana wameona kwamba huyu Upendo ameongea point, ameongea vitu ambavyo ni vya busara, amewajibu kihekima ya kimungu. Unaelewa, kwa sababu nimepitia comment nyingi sana kuanzia TikTok, nimepitia comment Instagram. Watu wengi sana wamependa kitu ambacho amekizungumza Upendo Nkone, wakisema kwamba ameongea pointi sana huyu mama, yuko na busara haswa. Upendo yeye moja kwa moja alisisitiza kwamba iwapo kama watu wamekuwa wakikusema kutokana na baadhi ya vitu ambavyo umevifanya au hukuvifanya, cha kufanya kwanza kabisa anatakiwa kwanza utafute amani au utafute suluhisho lako wewe kwanza na Mungu wako. Umeona, kwa sababu yeye pia alipomkuta alienda kwanza kwa Mungu wake kumlilia, akaomba radhi iwapo kama aliona kwamba amekosea, alienda kwanza kuomba radhi kwa Mungu, then akaja kwa jamii pia akaomba radhi kwa pale ambapo aliona kwamba yeye ameteleza na wamhurumie, then ndo akamove on. Sasa basi Upendo ametoa ushauri kwa Martha, iwapo kama kuna sehemu ameona kwamba yeye amekosea, basi kwanza kabisa amuombe radhi Mungu, kisha aje kwa jamii pia afanye the same, lakini alafu then aendelee na Dini, aendelee na imani yake, aendelee kutoa huduma na kila kitu ambavyo anafanya. Lakini iwapo kama anaona kwamba hayuko sahihi, basi pia inatakiwa aendelee tu na dini yake. So hivyo ndivyo alivyozungumza, lakini key point ilikuwa ni kwamba iwapo kama watu wanasema, uwezo ukawazuia kusema, ila unachotakiwa kufanya ni kwamba wewe mwenyewe ukijitafakari, ukiona kwamba kuna sehemu kweli umeteleza, basi lia na Mungu wako, omba radhi kwa Mungu wako, then nenda kwa jamii pia uombe radhi, alafu mambo mengine yaendelee.
Watu usiwazuie kusema, lakini watu wanaposema, hebu jaribu kujitafakari kama
Umeona eh? Hicho ndo kitu ambacho ameanza kukizungumza Upendo, kwamba watu huwezi ukawazuia kusema, lakini watu wanaposema, hebu jitafakari, kama kuna sehemu kweli umeteleza, basi
sawa, endelea na Mungu wako. Lakini kama kuna mahali unakakosa fulani, basi karekebishe, halafu uendelee na Yesu wako.
Ya, so hivyo ndivyo alivyozungumza Upendo Nkone, na watu wengi kiukweli wanaonekana kwamba wamependa the way ambavyo yeye alichokizungumza. Sasa ngoja nikusomee baadhi ya comment hapa ambazo zimejitokeza. Kwa mfano kuna bidada hapa anaitwa Osana Thomas anasema kwamba da Upendo, alafu akaweka emoji za makofi kisha akasema kwamba umeongea pointi sana. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana huyu vipi Christina Shusho anamforce Upendo na yeye pia atoe neno. Kwa mfano bwana Upendo Nkone, Upendo Nkone mama yangu ninakupenda sana, umeongea pointi sana kwa busara sana. Kikubwa ni kwamba ulijue kosa lako, alafu kingine ni kwamba ulie na Mola wako, hilo ndiyo sahihi. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba kiukweli Martha, sikiliza na ufuate ushauri wa Upendo Nkone, huyo Shusho bwana atazidi kukupoteza. Umeona eh? Haya, kwa mtu mwingine anasema bwana we Martha, popote ulipo sikiliza ushauri wa Upendo Nkone. Umeona bwana. Kwa hiyo wadau wengi sana hapa wameona kwamba huyu Martha ilitakiwa asikilize ushauri wa Upendo Nkone. Hiyo ni hiyo, okay. Haya, hiyo ilikuwa ni TikTok. Sawa. Sasa tunakuja Instagram huku, nataka pia nikusomee comment za Instagram ambazo ziko takriban 1118. Hapa kuna mtu anasema bwana Upendo Nkone, wewe ni mkongwe na umeonyesha ukomavu mkuu na hekima kubwa. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna bidada mwingine hapa amesema kwamba hey, I say Upendo Nkone hataki dhambi ndogo ndogo ambazo anaweza kuzikwepa. Umeona eh? Aha, haya, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, kiukweli hapo aliyezungumza jambo la busara ni Upendo Nkone, ni shule ya uokovu kabisa huyo mama. Sikiliza msikiliza kwanza, jisikilize wewe mwenyewe. Kama umekosea omba radhi kwa Mungu wako, kisha kwa jamii. Kama uko sahihi endelea na Mungu wako. Kwa mtu mwingine amesema kwamba kiukweli mimi nimempenda sana Upendo Nkone jamani, na sauti yake mashallah, na mashallah. Kuna mtu anasema bwana, mimi hapo nimemuelewa sana Upendo Nkone tu, amenyamaza kimya kama watu wazima, tumeshamuelewa. Hakuna vita yoyote ile hapo, Mungu ameamua kufunua vilivyopo gizani. Haya, kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba Upendo Nkone, mama Nkone, Mungu akutunze. Kuna mtu ameandika hivyo. So kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana Upendo Nkone yuko na akili nyingi sana. Huyo Shusho kumbe akili zake ni kama Joani. Mambo hayo. So ukiwa kama mdau bwana, hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.